Siku nyingine tena tunakutana hapa katika Mshike Mshike Viwanjani, lengo hasa likiwa ni kukufahamisha yale ambayo tumekuandalia kwa takribani siku nzima ya leo, na kusihi uwe nami mpaka hapo baadaye. Mimi ni Akida Kilango. Na nikianza kukufahamisha yale tuliyokuandalia siku ya leo, ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema mchezo dhidi ya Asas FC ya Djibouti bado haujaisha kama mashabiki wengi wanavyodhani, hivyo amesisitiza kwamba mpaka dakika 90 zimalizike. Hata hivyo, Kamwe amesema mechi ya Asas FC ni muhimu mno kwao, kwani ndio itatoa mwanga zaidi wakati huu wanataka kukata kiu ya muda mrefu ya kutocheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kamwe amesema hayo leo mbele ya waandishi wa habari akizungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo wa marudiano wa raundi awali Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa Jumamosi saa 1 jioni dimba la Azam Complex na kuonyeshwa mubashara hapa Azam TV.
Sasa tumekuja kwenye Champions League na tulishakuwa wazi kwenu mapema kabisa kwamba lengo namba moja la Young Africans msimu huu kwenye michuano ya kimataifa ni kuipata hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na kuifikia hiyo hatua tumeanza mchezo ugenini kule Djibouti tukashinda 2-0. Sasa Jumamosi tutakuwa Dar es Salaam kumaliza mchezo wa hatua ya awali dhidi hawa hawa Asas. Na tukishinda mchezo huo inshallah, maana yake tunakwenda kwenye hatua ambayo sasa hiyo hatua hiyo ndio imetushikilia sisi safari yetu na hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa niko hapa kuwakaribisha kwa wingi Jumamosi pale Azam Complex majira saa 11 kamili jioni, ambako Young Africans tutakwenda kucheza mchezo marudiano na mchezo wa nyumbani dhidi ya Asas kutoka Djibouti. Mchezo huu haujamalizia kama watu ambavyo wanasema. Michuano hii ya Afrika kwenye hatua hizi za knockout, nyumbani na ugenini, unatakiwa makini kweli kweli. Unapomdharau mpinzani kwa sekunde moja tu, mechi inabadilika. Mifano iko mingi, wala sina haja ya kuambia hapa. Ziko timu zilikwenda ugenini zikapata ushindi wa goli 2-0, zikaja kukandwa 3 hapa Dar es Salaam. Kukumbusha hili ni kuwaambia mashabiki na wanachama wa Yanga, hatutaki kudharau mpinzani hata kwa bahati mbaya. Hata kwa bahati mbaya tukasema ile mechi imeisha, mechi bado. As long as tuna dakika 90 za kucheza, na wale ni binadamu wale. Wale ni binadamu, wana miguu kama sisi. Mechi inaanza pale, wamepata moja, pressure inaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo mechi dhidi ya Asas haijamalizika, inamalizika baada ya Jumamosi.
Kwa upande wa mashabiki wa Yanga tawi la Gerezani Kariakoo wametamba kwamba kipigo cha magoli 5-0 walichotoa jana kwa KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC ni salamu tosha kwa Asas FC kuelekea mechi ya Jumamosi ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ile mechi ya mwanzo iliyopita tulishinda magoli mawili, yalikuwa machache sana, mpaka kwanza wachezaji wenyewe kwanza wanatoka pala wakiwa wamekasirika. Nafikiri mechi ya marudiano watajua kwamba Yanga ni nani. Kivumbi kitakachowapata, kuna watu hapa katikati waliingilia sehemu sio, wakala mkono. Sasa hii nasema Jumamosi, wanachama, mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga, twendeni Chamazi tukafanye yetu pale.
Mchezo kwanza, tunaamini mbinu alizonazo kocha wetu Gamondi kwamba ni kocha ambaye tayari ameshajipambanua baada ya jana kuona ule mziki mtu kapigwa hamsa, si shughuli ndogo. Kwa hiyo sasa Jumamosi ile niwaombe tu wanachama wa Young Africans tuikaijaze Chamazi. Kwa mpira wa raundi ya kwanza ule tulivyouona, tunaiona kabisa Yanga ile group stage.
Tufanye tufanyavyo, tuwe na tabia ya kutoa sifa kabla mtu hajapotea. Tunavyoizungumzia Yanga sasa hivi, yani lazima piga ua tumzungumzie Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga na uongozi wake. Huyu ni rais wa mfano katika nchi hii. Amemaliza kila kitu, sasa hivi sisi kwetu ni furaha.
Kile kikombe tulichokiandaa ambacho amepewa ndugu yetu wa KMC ndio atakutana nacho Djibouti mechi inayofuata. Kwa sababu ukiangalia msimu huu timu ya Yanga ina place pamoja, ina kaba pamoja, yani timu hii manake imeongezeka maradufu ya timu ya msimu uliopita.
Upande wako unazungumziaje mchezo
Upande wangu mimi nasema au Asasi sijui wa nani wa Djibouti wajiandae kuchukua mzigo. Sasa hivi sio nguzo za Kiislamu, sasa hivi pana nguzo za imani za Kiislamu. Goli 6.
Kama tulimpiga KMC watoto wa Kinondoni, basi wale wa Djibouti sisi tunapiga goli 6.
Mashabiki wa Yanga tawi la Gerezani Kariakoo hapo jijini Arusha, mashabiki wa Yanga kutoka wilaya ya Longido na Arusha mjini wamesema kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yao kwenye mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC kimewapa matumaini ya kutetea ubingwa wao na kufika mbali ligi ya mabingwa Afrika.
Yanga wanacheza vipindi vyote. Hakuna kipindi Yanga wanacheza afu wanasema kipindi cha pili sio ndio kucheza mpira. Yanga mwanzo wa mpira mpaka mwisho wa mpira. Tena mpaka mwisho wa mpira Yanga mpaka filimbi ya mwisho ya refa, Yanga bado wana hamu ya kucheza mpira. Gamondi kazidisha Yanga kasi kuliko Nabi.
Kwa ujumla, Yanga ina timu bora kwenye ligi ya Tanzania. Wengi sana watakula goli 5-5, wengi sana. Kwa hiyo jana tumeonyesha mfano kwamba Yanga ni klabu bora na ni klabu bora barani Afrika pia.
Yanga imecheza kama timu na ina ukuta imara kuliko timu yoyote Tanzania, na forward wameanza kuelewana na kiungo ndio usiombe.
Mpira ilichezwa mpira mzuri kwa pande zote mbili. KMC walicheza mpira mzuri, waliweza kumiliki mpira. Pia Yanga nao wamecheza mpira mzuri, lakini kwa uzoefu wa Yanga jana ndio iliyoamua mechi, kwa sababu KMC walimiliki mpira, lakini kwenye forward ilikuwa ndio matatizo kumalizia.
Huko jijini Mwanza, mashabiki wa Yanga nao wameridhishwa na kiwango cha timu yao baada ya kuanza na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya KMC katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, huku kikijiandaa kuikabili Asas FC ya Djibouti katika mechi ya marudiano ya raundi ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa namna tulivyoona jana, kwa mapokeo ya mpira tulivyoona, tunajiona kama mabingwa watarajiwa mwisho wa msimu huu, kwa sababu performance iliyoonyeshwa jana, ukiachana na ushindi, ukirudi kwenye mchezo kama ulivyokuwa unaenda mchezo kama mchezo, mchezaji mmoja mmoja anajituma na hali, na sisi kama mabingwa watetezi wa hii ligi tunaona kabisa tuna nafasi bado ya kuweza kubeba huu ubingwa wa msimu 2023 2024.
Niwaombe wanayanga wenzangu, tuendeleeni, tutulie, tumpe nafasi, tulipe nafasi benchi la ufundi. Tunaamini tunakokwenda ni kuzuri zaidi, kwa sababu tumwachie mwalimu aendelee kuitengeneza timu.
Ila mimi ninachotaka kuambia majirani zangu Simba wajiandae, wajiandae kweli kweli. Ligi ndio imeanza na ubingwa tunachukua kama kawaida wa mara 30. Na mashabiki wa Yanga naomba tuungane mkono, tuwe kitu kimoja.
Mkoani Tabora nako mashabiki wa Yanga wametamba kwamba Asas FC ya Djibouti itakutana na mchezo mgumu Jumamosi, hivi inapaswa kujipanga kwa sababu Yanga hii ni bora mno.
Ukiangalia mchezo ujao utakuwa mgumu zaidi kwao Asas, kwa sababu naona Yanga kama wameanza kujiamini, wametulia na wanaanza kutengeneza nafasi na kuzitumia. Nafikiri utakuwa ni mchezo wa kukamilisha tu raundi, lakini sioni namna yoyote Asas ambao wanaweza wakafanya Yanga wasiendelee na safari yao kwenda kukutana na timu itakayofuata.
Mashabiki wa Yanga waendelee kuiamini timu yao, wasapoti wachezaji wao. Lolote litakalotokea tukubali kulipokea, lakini Yanga dhidi ya Djibouti tayari tumeshapita na hamna wa kutuzuia.
Zetu wameanza kuigaiga, lakini wanasema mfumo wao bado. Yanga haina mfumo wa kusema inasubiri mfumo, mfumo umeshakamilika. Hao ni kupiga, tunamaliza, tunasubiri yule mwingine, ushindi wa pili tunagonga, tunaingia makundi, tunasubiri wenzetu wajichanganye kimakundi.
Washabiki wa Yanga nawaambia waendelee kula bata, waendelee kula mtoli, kwa sababu burudani bado zinakuja. Kama kocha wangu Gamondi mwenyewe anakuambia bado hajaona soka. Kwa tutegemee mazuri yanakuja.
Tuelekee sasa kwa matajiri wa Chamazi ambapo kuelekea mchezo wa kesho marudiano wa raundi ya awali kombe la shirikisho Afrika kati ya Azam FC na Bahir Dar Kenema ya Ethiopia utakaochezwa saa 1 jioni uwanja wa Azam Complex. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Chumwi Zakaria ametoa historia ya klabu yao kuwahi kupindua meza katika mazingira kama haya ambayo walifungwa mchezo wa ugenini. Naye meneja wa masoko wa Azam FC Tunga Ali amesema mchezo wa kesho umekuja wakati mwafaka kwa sababu jezi mpya za msimu huu na misimu iliyopita zitapatikana katika dimba la Azam Complex.
Hii kwetu ni mechi ya kihistoria. Ni mechi ya kihistoria mara mbili, kwamba tunataka tupindue matokeo, kitu ambacho msimu uliopita kilikwama kidogo, na ndio maana tumesema la revancha. La revancha maana yake kisasi. Tuna kisasi nao hawa baada ya kutufunga mchezo uliopita. Lakini mchezo huu unaofanyika kesho ni siku moja tu inatofautiana na mchezo kama huu ambao ulifanyika mwaka 2019.
Na timu ambayo ni wapinzani wa jadi wa hawa. Mwaka 2019 tuende Ethiopia tukacheza na Fasil Kenema, tukapoteza 1-0, tukaja kucheza nao hapa tarehe 24 ya mwezi, tarehe 26 ya mwezi wa 8 tukashinda 3-1. So safari hii tunacheza na hawa Bahir Dar Kenema ambao ni wapinzani wa jadi wa Fasil Kenema, tunacheza nao tarehe 25, siku moja tu nyuma. Maana yake tutafanya kama vile na tutakamilisha la revancha na kila kitu kitakwisha.
Kwanza neema kubwa imekuja kwa sababu jezi zilikuwa zimeisha, lakini mzigo umeingia. Kwa hiyo kesho rasmi kabisa jezi za klabu ya Azam FC aina yote, saizi zote, kesho zitapatikana uwanjani, kwa maana jezi zilikuwa zimeisha, lakini sasa hivi zimeingia na kesho tunazizindua rasmi kabisa jezi za aina zote, ukitaka goldi, ukitaka nyeupe, ukitaka blue. Lakini pia kuendelea katika hii mechi tutaendelea na bei yetu ile ya promotion, kwa maana jezi za klabu ya Azam FC bei ya jumla zitauzwa kwa shilingi 25,000, na pia ile ofa ya zamani ya jezi ya misimu iliyopita ya shilingi 9,800 itaendelea Chamazi Complex.
Na mashabiki wa Azam FC wametamba kulipa kisasi dhidi ya Bahir Dar Kenema ya Ethiopia katika mchezo wa marudiano kesho dimba la nyumbani la Azam Complex.
Sisi kama mashabiki lengo letu ni ushindi, tumejipanga vizuri sana, lakini sisi slogan yetu ni la revenge, tunalipa kisasi, hicho cha kwanza. Lakini lazima waje, lazima wafungwe, mfahamu hilo. Lazima waje na lazima wafungwe kwa Chamazi. Tumejiandaa vizuri na tunawasubiri wao tu. Muda ukifika mtaona wenyewe.
Mashabiki wenzangu wanaambia Azam FC waje kwa wingi Chamazi, tuisapoti timu yetu ili kupata kuipindua meza. Kauli mbiu yetu nasema la venture, la venture, la venture, matumbula magoli. Yani maana yake tunaenda kulipa kisasi. Iwe isiwe, ama zao ama zetu, kesho kiama wanacho, ama zao ama zetu. Da aili Kalema kesho kiama anacho. Na ni muahidi wachezaji wa Azam FC, goli moja kuku mmoja. Goli moja wachezaji kuku mmoja. Tuna kuku saba zaka za kazi. Kila goli la mchezaji atakayefunga tunampa kuku mmoja. Goli moja kuku mmoja. Goli moja kuku mmoja. Tuna kuku tumeagiza kutoka Morogoro kama saba. Wachezaji kazi kwao. Goli moja unakula supu ya kuku goli moja.
Mlisema Azam ana muda hajaingia makundi, Azam ana fedha, Azam ana maisha mazuri, Azam ana klabu nzuri. Lakini sasa tunataka tuwapenzi, tuwafunge mdomo wale wapenzi wa soka wa hapa Tanzania wale kwamba Azam sasa anakuja moto. Angalia hapo chini katika jina hili. Chini moto, juu moto, biliani lazima liwive.
Sisi tumejipanga vizuri sana, ndio maana tunawaomba mashabiki wa Azam FC na mashabiki wote wa football waje kuona. Hii ni La Revancha, yani sisi tunaenda ku revenge. Yani kesho mapema tu mpaka saa 3 watu wakati wanatizama Etugo, sisi tushamaliza Ottoman Bay. Yani watu wanatizama Ottoman Bay, sisi tushamaliza kazi, tunajiandaa na mchezo mwingine.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tafadhali usiondoke, nitarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani na bado upo nami Akida Kilango. Kile kitendawili cha nani kumenyana na JKT Queens nusu fainali ya michuano ya CECAFA kwa wanawake kimeteguliwa leo, ambapo Buja Queens ya Burundi imeifunga Faid FC magoli 2-0 na kutinga nusu fainali, ambapo sasa itacheza hatua hiyo na JKT Queens ya Tanzania, huku Vihiga Queens ya Kenya ikicheza nusu fainali nyingine na CBE ya kutoka pale Ethiopia.
Yani mechi ambayo ya mwisho kuelekea kwenye nani anayekwenda kwenye nusu finali. Kwa hiyo mimi naamini timu yangu nimeiandaa vizuri kuhakikisha tunakuja kucheza nusu finali iliyokuwa bora. Sawa, ni timu nzuri Buja, wamekuja kwenye mashindano kushindana na sisi tumekuja kushindana, lakini naamini sisi tuna uhitaji mkubwa wa kupata zile pointi tatu za kwao. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri na yenye ushindani kabisa.
Mashabiki wa Coastal Union jijini Tanga wamesema licha ya kwamba timu yao imeshindwa kupata ushindi katika michezo miwili ya kwanza ya ligi kuu ya NBC, bado wanaimani kwamba itafanya vema zaidi katika msimu huu.
Mechi tulizoziona sio mbaya sana kwa wachezaji wetu jinsi walivyopambana. Ukiangalia mechi ambayo tumedraw sisi na Mtibwa ugenini, ni mechi ambayo tulikuwa tunaelekea kuchukua pointi 3, lakini kwa sababu mpira unaongozwa na matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Hivyo moja kudraw ni moja ya kujipanga na kujiuliza wapi tulipoteleza ili wenzetu wakaweza kurudisha goli ambalo lingetusababisha sisi tukachukua pointi 3. Basi tutajiuliza na Game inayokuja ya tatu tutaimarika vizuri.
Timu yangu naiamini ni nzuri na safari hii imesajili vizuri sana, lakini unajua wachezaji wanapokuwa ni wapya inakuwa sio rahisi sana kuwa na ile combination ya mapema, lakini na imani kwamba tutafanya vizuri.
Mechi tuliocheza Dodoma, unaona eh? Unaona kabisa kwamba mpira tuliutawala. Sema katika mpira bwana unakuwaga na matokeo, lakini mpira ambao tumepiga Coast haujawahi kupigwa karne na karne ambao tumecheza juzi Dodoma.
Mashabiki wa Namungo FC wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Ruangwa Hassan Ngoma wamesema kwa sasa wana shauku kubwa ya kucheza michuano ya kimataifa, hivyo wameanza kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha wanamaliza nafasi za juu ligi kuu ya NBC ili washiriki kwa mara ya pili.
Spirit ya wanaruangwa kuhusu kuishabikia timu yao ni kubwa sana. Hii inaleta threat kwa wapinzani wetu watakapokanyaga Ruangwa mechi ya tatu na inaendelea, kila anayekuja ataacha point tatu hapa. Hata wale jamaa wakubwa wawili wataacha point hapa. Weekend ambapo kuna mashindano ya kimataifa, tunafahamu mwaka huu sisi hatuchezi, lakini tuwaahidi wa Tanzania, tuwaahidi Wanalindi, tuwaahidi wana Kusini, tuwaahidi wana Ruangwa. Jiandaeni, mwaka kesho tutakuwa tunawaona hapa ASEC, Mamelodi, Al Ahly, Al Hilal, wakina TP Mazembe watakuwa Ruangwa hapa.
Sisi kama watu wa Ruangwa tuna hamu kubwa ya kuona tunarudi tena kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu timu yetu ilivyoingia kwenye mashindano ya kimataifa, kwanza tuliutangaza mkoa wa Lindi na wilaya yetu ya Ruangwa.
Kila kocha anapokuja kwenye timu anakuwa na mfumo wake, lakini sasa hivi ukiangalia timu yetu namna inavyocheza, unajua kabisa hawa kuanzia mechi ya tatu na ya nne tutakuwa na matokeo mazuri sana. Kwa hiyo mimi nawasihi kama mashabiki wenzangu wa Namungo, tuwe na moyo wa utulivu.
Kwa kweli bado tuna hamu kubwa sana ya kuiona Namungo kimataifa kama ilivyowakilisha awali, na tuna imani kwa msimu huu itatuwakilisha, tutaiona kimataifa.
Klabu ya Yanga imeingia makubaliano na kituo cha kulea na kukuza vipaji cha Moro Kids kwa lengo la kusaidia baadhi ya vifaa vya michezo na kukuza kituo kwa ujumla, huku nyota ambao watafanya vizuri katika kituo hicho watapata nafasi ya kujiunga na Yanga. Ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine na mwenyekiti wa Moro Kids Alphonse Magali wamezungumzia manufaa ya makubaliano hayo mbele ya waandishi wa habari.
We are excited to enter into this MOU, Memorandum of Understanding, with Moro Kids.
Tunafurahi kuingia mkataba huu wa maelewano na Moro Kids ili tuweze kushirikiana, kuwapa sapoti na kuweza kuangalia vipaji wanavyokuza. Hivyo ni heshima kubwa pia kwa Yanga kufanya hivi. Pia ni muhimu kwa Yanga na nchi kwa ujumla.
To do this, it's important for the future of Yanga. It's important for the future of the country.
Yanga kama Yanga sisi tunawashukuru sana. Tanzania viko vituo si chini ya 10 ambavyo viko katika level tofauti tofauti, lakini mpaka hawa Young Africans wameona kituo chetu waje tushirikiane nao, na hakika wamejua ubora wa kituo chetu, na sisi kwa hilo tunaahidi Young Africans tutawapa ushirikiano mkubwa na tutaongeza juhudi zile za ku raise wachezaji kutoka level ya chini kuwapeleka juu, mwisho wa siku waje kuitumikia Young Africans na kutumikia taifa la Tanzania.
Kocha mkuu wa timu ya Mashujaa FC ya mkoani Kigoma Mohamed Abdallah maarufu Bares amesema atatumia mapumziko ya takriban wiki 3 kwa kucheza mechi za kirafiki, hasa akipendelea zaidi timu za Burundi iwapo zitapatikana, ili kujiandaa vema na mechi zijazo za ligi kuu ya NBC.
Jana tumewapa mapumziko ya siku 3, lakini bado nadhani wanaendelea vizuri. Sasa program ndogo ndogo zitakuwepo, na baadaye baada ya siku 3 za mapumziko tena programu yenyewe ambayo itatuhusisha kuandaa kwa ajili ya mechi zetu za kirafiki pamoja na kujiandaa na ligi kuu ambayo muda si mrefu itachezwa tarehe 16, ambazo sio siku nyingi kwa tunavyoziona. Kwa hiyo zinahitaji maandalizi. Kama unavyoona timu yetu ni timu geni katika ligi na ina wachezaji wengine ambao hawajabahatika kucheza ligi ndio kwanza mara ya kwanza. Kwa hiyo tunahitaji kuwapa uzoefu. Uzoefu wenyewe maana yake ni kuandaa vizuri, na hicho ndio kazi ambacho inatukabili sasa, na kuona vijana wote wako imara, twende tukapambane katika mchezo wetu unaofuata. Tunahitaji hata mechi 3 kama tutapata. Katenda vizuri, hata mechi 3 zinatusaidia kabisa, ambazo tunataka zile mechi ambazo zitakuwa kidogo zina ushindani. Na tumeona ndugu zetu wa Burundi baadhi ya vilabu vinajiandaa na wao, kwa hivyo wanaitikia wito wa kutaka kupokea mechi za kirafiki. Kwa hivyo kama watakuwa na nafasi ya kuja sawa, watakuja, na kama tutakuwa na uwezekano sisi wa kwenda tutakwenda.
Ndivyo ninavyohitimisha Mshike Mshike kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango nikutakie uwe na usiku mwema.